Waandaji wa tuzo za African Music Magazine Awards Afrima wametangaza orodha ya wasanii ambao wameshinda katika vipengele tofauti tofauti. Tuzo hizo zimetolewa leo kwa njia ya mtandao na wasanii mbalimbali wameweza kuibuka kidedea katika tuzo hizo. Kwa upande wa Tanzania tumeweza kuibuka kidedea kwa kuondoka na tuzo mbili. Nani ambaye amechukua kutoka Tanzania? Si mwingine bali ni Diamond Platnumz pamoja na Nandy. Lakini pia tunaweza kusema kwamba tumeshinda tuzo tatu kwa sababu kuna tuzo ambayo imetoka kwa Mr Flavour, ni collab ambayo Diamond Platnumz ameshirikishwa humo. Karibu sana, nimekuletea hapa orodha ya washindi wote wa tuzo za Afrima 2021 ambao zimetolewa huko nchini Marekani. Hii hapa ni E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee na sahihi ambayo tunakupa mkusanyiko wa habari mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Link. Hii ni app mpya kabisa kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam. Kama unahitaji usafiri, basi kikubwa ambacho unaweza kufanya ni kudownload application ya Link kupitia Play Store, lakini mwisho siku hapo utapata nafasi ya kurequest gari, bajaji au pikipiki ikakupeleka sehemu yako ambayo unahitaji, safari yako ikawa salama kabisa, bila kusahau ikawa na gharama nafuu sana. Yes, Instagram, Facebook na Twitter sisi tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia usiache kutufuatilia kupitia website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Yes, azatoji kuhusiana na orodha ya washindi wa tuzo za Afrima 2021 ambazo zimetolewa huko nchini Marekani. African Music Magazine Awards imetolewa huko nchini Marekani leo na wasanii mbalimbali wameweza kuibuka kidedea. Kwenye kipengele cha Best Male East Africa, Diamond Platnumz ameibuka kidedea ambaye ameweza kuwapiga chini Eddy Kenzo kutoka Uganda, Ali Kiba kutoka Tanzania, The Ben kutoka Rwanda, Khaligraph Jones kutoka Kenya, Meddy kutoka Rwanda, lakini pia yupo mwingine hapa kuna Gildo Kassa kutoka Ethiopia, pia wameweza kupigwa chini kupitia kipengele hiki cha Best Male East Africa. So Diamond Platnumz ameweza kuibuka kidedea katika tuzo hizo za Afrima, na kama ambavyo unaona hapa bana, orodha kama hivyo ameweza kuwapiga chini. Lakini pia kwenye kipengele cha Best Female East Africa, Official Nandy ameibuka kidedea katika kipengele hiki bana. Nandy ameweza kuwashinda mastaa wenzake kama Zuchu, Nadia Mukami kutoka Kenya, Vinka, lakini pia Sheebah Karungi kutoka Uganda, lakini pia Nikita pamoja na Tanasha Donna, yes, kutoka Kenya, bila kumsahau Knowless Butera kutoka nchini Rwanda. Yes, hizo ndo tuzo ambazo zimetoka, na kwenye vipengele hivyo viwili Tanzania tumeweza kuwakilishwa vizuri kabisa. Nikutajie pia kwenye kipengele kingine cha Best Male Northern Africa. Yes, hapa namaanisha kwamba msanii bora wa kiume kwa upande wa Afrika, kwa upande wa Afrika Kaskazini. Yes, Afrika Kaskazini bana. Huku bana kipengele hiko ameshinda El Grande Toto. Yes, ndiye ambaye ameshinda katika kipengele hiko. Na nikutajie pia kwenye kipengele cha Best Male Central Africa ameshinda Fally Ipupa. Kwenye kipengele cha Video of the Year ameshinda Flavour, Mr Flavour kutoka nchini Nigeria akiwa ameshirikisha Diamond Platnumz pamoja na Fally Ipupa. Kwenye kipengele cha Best Male Southern African ameshinda Focalistic. Yes, Focalistic amekuwa na mwaka mzuri sana kwa mwaka 2021, baada ya kuachia collab mbalimbali. So of course ana deserve pia kwa sababu amekuwa na mwaka mzuri sana. Collab kubwa amezifanya zenye impact Africa kwa ujumla, so kushinda tuzo kama hii hatuwezi kuhoji. Lakini pia kipengele cha Best Female Central Africa ameshinda Mimie. Yeah. Kwenye kipengele cha Artist of the Year ameshinda Wizkid, msanii bora wa mwaka ameshinda hapa Wizkid kutoka nchini Nigeria. Na kwenye kipengele hiki kulikuwa kuna Burna Boy kutoka Nigeria, Fally Ipupa kutoka Congo, Diamond Platnumz kutoka Tanzania, Wizkid kutoka Nigeria, Aya Nakamura kutoka Mali, lakini pia El Grande Toto kutoka Morocco, Taisi kutoka Cameroon, huku na Dadju kutoka nchini Congo. Yes, hicho ndio kipengele cha Artist of the Year. Hilo lina ubishi. Wizkid bwana, ukimweka kwenye tuzo zako sasa hivi lazima achukue. Lakini pia kipengele cha Song of the Year, yani wimbo bora wa mwaka. Kipengele hiki bana, tuzo imeenda kwa Wizkid.
Ngoma inaitwa Essence akiwa ameshirikisha Tems pamoja na Justin Bieber. By the way, hii ni remix ambayo imeshinda hapa. Sijui kwa nini haijashinda ile yenyewe ambayo ni Tems akiwa ameshirikishwa na Wizkid, lakini wameweka hii remix ambayo of course nayo imefanya vizuri sana. Japokuwa ingetuwekea bwana ile yenyewe original ile ingekuwa poa zaidi. Why bila Justin Bieber kwa isingeshinda? Of course Essence ni wimbo ambao umefanya vizuri sana hata before ya collab ya Justin Bieber ambaye aliomba yeye mwenyewe. Lakini pia kwenye kipengele cha Best Male East Africa nimekwambia hapo, kipengele cha Best Newcomer amechukua Ruger kutoka nchini Nigeria. Best Newcomer, yani msanii, sema ni msanii mpya. Sema hivyo ni msanii mpya kutoka nchini Nigeria ameshinda jamaa. Na kwenye kipengele hiko kuna Mario kutoka nchini Tanzania, Ayra Starr kutoka Nigeria, Black Sherif kutoka Ghana, lakini pia Titon kutoka Ghana, na wa mwisho alikuwa ni Kamo Mphela kutoka South Africa, wale wa mapiano. Nsimsahau pia alikuwa na Busta 929 kutoka South Africa, lakini na Mdhiri kutoka The Storyteller huyu kutoka nchini Kenya. So Ruger ameweza kushinda kwenye kipengele hiko cha Best Newcomer katika tuzo za Afrima 2021. Kipengele cha Best Collaboration kimekwenda kwa Focalistic na Davido. Yeah, Best Collaboration. Of course ngoma yao bana, wamekuwa na collaboration moja nzuri sana, na kupitia ngoma yao ya K-Star Remix hii ilifanya vizuri sana hata original. So kuja kufanya ile walifanya remix, ngoma pia ilipata mapokezi makubwa sana. Na kwenye kipengele hiki Flavour na ambaye Mr Flavour huyu akiwa na Diamond Platnumz pamoja na Fally Ipupa wamepigwa chini kupitia ngoma yao ya Bena ambayo imeshinda kama best video of the year. Lakini pia kwenye kipengele hiki kuna Naira Marley na Busiswa, ngoma inaitwa Coming, Bella Shmurda na Zlatan kupitia ngoma yao ya Cash Up, DJ Tarico x Burna Boy kupitia ngoma inaitwa Yaba Baluku. Lakini pia kulikuwa kuna Diamond Platnumz akiwa na Koffi Olomide, ngoma inaitwa Wa, Segi Ibaka x Taisi, ngoma inaitwa Lego. Yes, so hapa Focalistic na Davido wamechukua kipengele hiki bana. Kwenye kipengele cha Crossing Boundaries with Music kimekwenda kwa Wizkid. Hilo halina ubishi bana. Wewe nimeshakwambia Wizkid ukimtaja kwenye tuzo zako usipomweka lazima uwe na maelezo kidogo ya kutosha kuwaambia watu ni kwa nini hajashinda, kwa sababu amekuwa na mwaka mzuri sana mwaka 2021. Wimbo wake, albamu yake imefanya vizuri sana na kufika mbali zaidi, so why usimpe hiyo tuzo? Lakini kwenye kipengele hiki bana, Wizkid alikuwa na Burna Boy anashindana naye, kuna Aya Nakamura, kuna Devi kutoka nchini Nigeria pamoja na Wike UK, lakini kuna Headie One, kuna Esprit Noel, kuna Tems, kuna Dadju kutoka nchini Congo. So Wizkid amejichukulia tuzo yake. Kwenye kipengele cha Best Female West Africa amechukua Simi. Yes. Simi naye amekuwa na mwaka mzuri sana mwaka 2021. So amedeserve kushinda hicho kipengele. Lakini pia kipengele cha Best Male West Africa amechukua Adekunle Gold. Hichi kipengele mimi nimeshangaa kidogo, yani msanii bora wa West Africa anachukua Adekunle, wakati Wizkid anachukua msanii bora wa mwaka, anachukua wimbo bora wa mwaka. I don't know nini ambacho amekizingatia zaidi, lakini for sure nadhani kwenye hichi kipengele ukiachilia swala zima la kura, Wizkid alideserve. Yeah, msanii bora wa West Africa haujamweka Wizkid, alafu Wizkid anashinda tuzo kubwa za kimataifa. Yo, lazima una maswali kidogo ya kuuliza kuhusiana na hilo. Kwenye kipengele cha Music Producer of the Year ameshinda P Prime. Yeah, kipengele cha Best Gospel ameshinda Mercy Chinwo. Kipengele cha Best African Group wamechukua Sauti Sol kutoka nchini Kenya. So Sauti Sol wamekuwa na mwaka mzuri pia, wameshinda hicho kipengele chao. Kipengele cha Best African Dancer wamechukua Soweto Finest. Yeah, kipengele cha Best Francophone wamechukua Tufan. So hivyo ndio vipengele bwana vya tuzo za Afrima 2021 ambazo zimetolewa mwaka huu, vimetolewa leo hii tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. You can drop your comment pia hapa chini. Unaonaje tuzo zilikuwa zina fairness au kuna unaona kuna mbanga mbanga zimeendelea ambazo sio sahihi hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.